Tofauti ya appointment na elective. Appointment seat and elective seat. Matiangi ni mtu ambaye alikuwa appointed katika utendakazi wake, ni mtu wa yes sir, yes sir. Matiangi ni mtu mwenye useme nataka ufanye hivi na afanye, lakini si mtu mwenye anaweza kuja na ajenda yake akasema hii ajenda ndo nataka kuuzia wananchi. And that's the difference between a politician and maybe a leader. So Matiangi is a good leader, but he's not a good politician. Wewe utaona Matiangi ni siku gani atakuja hapa aseme, aambie wananchi wa hapa Changamwe. Wajua siasa ni uongo, ndugu zangu. Mimi acha niwaambie kitu. Siasa, watu wa hawa wanasiasa ambao tunawajua hawa wanatumianga what we say politically correct statement. A political correct statement is a statement that you will speak the people want to hear. Kwa mfano ukija hapa useme nitawajengea hapa stadium, watu watapiga makofi. So in short, Matiangi hajui propaganda na siasa mpaka uweke chumvi ndani, propaganda nini nini. Hiyo ndio sasa wananchi wataona huyu mtu ukweli ukweli ukweli. Lakini ukisema ya kwamba utakuja na seriousness yako hapa, vile mheshimiwa wetu ametuambia Kiingereza kingi hapa, alafu aseme anataka kupata kura hapa, hiyo itakuwa uongo. So mimi ninasema hivi, Mheshimiwa Matiangi kama anataka urais angoje. Saa hii vile channel imepangwa, tunaona hii wave ya wazee inatoka, hii ya kina Ruto inatoka, hii yote 2032. 2032, I'm telling you, we are going to have a new face of the young men. Watu kama Kalonzo watakuwa washaenda wale. Kama Kalonzo hii 2027 na hawezi, hiyo kwisha kabisa. Na hiyo wakati vijana kama sisi ndio tutakuwa pale. Vijana kama Natembeya leo wameongea kule Bungoma mpaka watu wakapiga makofi. Nchi nzima saa hii inaongelea kuhusu Natembeya. Hao ndio watu ambao watakuja kukomboa nchi yetu. Lakini hao watu wote kina Kasongo, kina nani wote, Kalonzo nani wote, kwisha wale hawafai hapa.
Mr. Redpen,
So this is what I'm saying.
Withdraw neno Kasongo hapo kwa media, mheshimiwa Mr. Redpen.
Ndugu yangu, let me tell you. Let me tell you.
Any leader in Kenya called Kasongo?
Now, nikisema kina Kasongo wewe umejua ni nani?
Mr. Redpen.
Let me tell you, Mr. Speaker. Mimi najua sheria. Sawa. And I know what I'm speaking. I know what I'm speaking. So I will not withdraw anything. This is what I'm saying. That hii regime ya hao watu walitoka na KANU na Moi inaenda kuisha 2032. Na saa hii hiyo regime yenye itakuja kama tutakuwa wazima 2032, some of us we shall be leaders. And that's why we have the new education system called CBC, ambayo watoto sio Gen Z. Hao watoto wetu saa hii sio Gen Z. Watoto wetu saa hii ni Alpha. Watoto generation ya Alpha ni tofauti na Gen Z. Gen Z wazazi wao ni wale wa 844. Nikiwemo mimi. Hatukuwa tunaambiwa tu loyalty, tunaambiwa tu respect, but we don't practice. Ndio unaona mtoto anakuja anakuambia wewe ni mjinga. So this generation is going to be changed by the new education system. Na mimi nilikuwa nasema hivi, kama ni vizuri tuweke kama ile ya Kibaki, ile ya 2030 vision, pia tukuje tuweke 2030, 20, kama 20 years, 20 years tu ya kumaliza ufisadi. Ile ikuwe ni mission na ni vision ambayo lazima tu within 20 years ikuwe imeisha.
Summarize, mheshimiwa.
With that respect, I'm telling you, Mr. Speaker, that that thing is going to make this country our great nation. You remember Mr. Kibaki?
Kibaki alikuwa na 2030 vision. Hiyo vision ilikuja na corruption. Corruption ikaingilia pale. Na hii ufisadi inafanyiwa kwa public schools, public institutions, I mean. Sasa ikiwa the public institutions ndio zina channel corruption, sisi tunasema the new model that has come in is going to be the savior of this country. But for the sake of Matiangi, Matiangi angoje, yeye angoje apewe CS wa internal security ama kitu kingine, lakini urais yeye asahau kabisa.
Thank you. Next.
Asante sana, Bwana Spika.
Next.
Kwa hivyo asante sana Mr. Speaker. Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Mimi Benedict Oduor aka Midiwo nimesimama na Raila tangu 1997, lakini Kenya imemkataa. Nimekuja kugundua kwamba hii nchi sio yetu hii. In fact, hii dunia sio yetu sisi. Mnaweza chagua hata Omtatah, hata mnaweza chagua Matiangi, lakini wenye hii dunia watamfata na wamchukue. Maybe nia ya Ruto kweli ilikuwa ni kupambana na madynasty. Labda nia ya Ruto ilikuwa ni kusaidia kweli mama mboga, lakini wenye dunia walimteka nyara. Maybe kama sisi wa Kenya tunaletewa chanjo, sasa tunaletewa mpaka chanjo ya ng'ombe, sio yetu ile. Wazungu ndio wanawaambia dungeni hiyo, ndio ili ng'ombe zenyu zizae wanawake tupu, dungeni hiyo. Kulikuja corona, sisi sio kama kina Putin ambao wanatengeneza chanjo zao wenyewe, tunaletewa na wao wenye dunia. Kwa hivyo Mr. Speaker, yangu ni machache. Hapa Tanzania wamekuwa na Magufuli, alikuwa ni kiongozi wa watu kweli, lakini alipokanyaga wenye dunia mguu walimfanya nini? Si alitumiwa corona. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, hii sisi bado tutaendelea kulia kama Waafrika, hata tuchague nani. Ile State House, Mr. Speaker, ina mambo mengi. Leo hii Trump karibuni anaenda kuapishwa. Baada ya Trump kuapishwa, kuna jumba anapelekwa ambalo ni Pentagon. Anaenda kupewa mipango yote ya Amerika ya miaka 1000 inayokuja, na lazima aende nayo, hawezi kwenda kinyume. Hata hapa Afrika, rais yote ambaye ataenda kinyume na wao wana uwezo wa kufadhili vile kuondolewa kwake. Mimi nasema hivi, kama tulimkataa Raila na tukachagua hao wauni, mmoja ni YK92 na mwingine alikuwa DO wa Moi, ndio tukawaweka mamlakani, basi hii Kenya sio yetu. Sisi hatuna uwezo. Hata huo uchaguzi unaokuja, sisi kazi yetu ni kupiga kura na tuende kwa ma TV. Tungoje tuangalie zile namba ambazo tutakuwa tuwaletewa pale, na tungoje tutangaziwe mshindi yule atakayetangaza. Kama mtafaulu kweli kuchagua Okiya Omtatah, mtaona magari meupe ya Amerika yakienda State House, na huyo Omtatah hatakuwa wenyu tena. Nyinyi hata mtashangaa kwa nini mmemuingilia Omtatah. Mimi hata najua wengi wetu hapa tunashangaa huyu Ruto nini ilimuingilia, na ile kampeni yake ilikuwa kwa kweli ya kusaidia watu maskini, lakini alipoapishwa tu ziara ya kwanza White House. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nasema hivi, huu uchaguzi unaokuja, mimi hata nimechoka kupiga kura. Kama kura ni saa 10, nitatoka saa 11, saa 10 kasorobo nyumbani, niende kapige tu. Si ati nina imani kwamba nitachagua kiongozi ambaye atabadilisha hii nchi, hapana. Sioni. In fact yule nilikuwa na imani naye Raila ambaye anaenda Afrika Februari, hayuko.
Summarize. Summarize, mheshimiwa.
Hao wengine wamebaki wote, sina imani nao. Yaani nitakuwa neutral. Round hii mimi nitakuwa kama wale wa Masai. Njoo wewe ukiongea vizuri, ukiniachia leo utaniachia. Mimi pia.
Thank you.
Asante sana.